Na hizi ndizo sifa za mwanaume bora. Yaani ukisikia mwanamke anasema mume wangu yuko vizuri, ananipenda, namkubali. Na hizi ndizo sifa za mwanaume bora. Sasa tunataka tuangalie, umeolewa na mwanaume bora au umeolewa na jambazi au umeolewa na jangili? Kwa sababu kuna wanawake wameolewa na majambazi, majanaume maongo, masaliti, ameolewa na mwanaume limalaya, liuongo, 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 li mwanaume limalaya. Sasa leo nataka ujipime mwenyewe katika hizi sifa. Je, ana sifa angalau mojawapo ziko humu? Kama ana sifa angalau mojawapo humu, dada, ukipata hata sifa nne, huyo ni mwanaume bora. Lakini ukikosa zote umeolewa na jambazi. Kabla sijaendelea guys, hizi content jamani, ninaumiza kichwa kuzitengeneza. Kwa hiyo jamani, naombeni muwe mnanisupport. Ninaomba uguse hilo kopa tu, ninakuomba. Alafu hapo kwenye comment ukishaangalia hii video hadi mwisho utaniachia comment yako. Alafu kwenye mshale kule chini ninakuomba utashare kwa watu 15 tu, utakuwa umetisha sana. Niombi, sio lazima. Tuendelee. Sifa za mwanaume bora, namba moja, anakupenda. Mwanaume wa kweli anakupenda, sio wewe ndio unampenda mwanamke. Mwanamke usimpende mwanaume, wewe muheshimu, mtii, ila mwanaume yeye ndio atakupenda. Mwanaume akikupenda utaenjoy, atakupa hela bila kumuomba. Ukiona una mume wako ndani ya ndoa, anaona matatizo yako nyumbani, sabuni imeisha, mafuta yameisha, lakini yuko kimya na hela anayo, huyo hakupendi. Yaani mpaka umuombe hela ndo akuhudumie. Huyu hakupendi. Mwanaume wa kweli anatoa huduma kwa sababu anajua sasa hivi nina mke, nina majukumu, anakadiria mwenyewe. Nikitoa sasa hivi 50,000 atatumia ndani ya siku ngapi, afu nitampa nyingine angalau 20,000 au 30,000. Sifa za mwanaume wa kweli anakupenda, na mwanaume akikupenda, dada yangu, utaenjoy. Usimpende mwanaume utaumia. Dada yangu, usije ukampenda mwanaume hata siku moja. Sisi ni waongo kinoma. Mimi naambia ukweli. Wanaume ndo wanaongoza kwa uongo. Kuna wanaume waongo mpaka mwenyewe shetani anasema kuda dadeki. Huyu ni balaa. Kwa hiyo muache mwanaume akupende mwenyewe, wewe usimpende. Tena kuna wanawake wajinga, anampenda mwanaume kabla hajamuoa. Yaani hajawa mume wake kashampenda. Ukitaka usiumizwe kwenye mapenzi mwanamke, usimpende mwanaume kabla hajawa mume wako. Na hata akiwa mume wako pia usimpende hivyo hivyo. Muheshimu, mtii, msikilize. Mwanaume inatakiwa yeye ndo akupende. Sifa za mwanaume anayekupenda, anapenda michezo fulani hivi ya kitotototo. Anaweza akakuta unafua labda nguo, umeinama pale afu anapiga jamani, hebu niache. Alafu wanawake wanavyoongeaga hivyo, jamani, hebu niache. Sio kweli wanataka tuwaache tu, tukiwachezeaga. Hapo anasema nipige tena kimoyo moyo. Mwanaume anayekupenda, yani ana michezo fulani hivi ya kitotototo. Hata akikuta umelala mara anakutekenya, akikuta unaosha vyombo mara amefanyaje. Muda mwingine ametoka kazini anapitiliza moja kwa moja jikoni. Oya we, mambo mrembo. Poa. Ah, naona unapika. Ndio. Hebu nipe nyama moja basi. Jamani, nyama ngoja usipe. Moja tu. Unampa nyama pale afu anasema, nyama tamu kama wewe. Jamani. Alafu anakupiga kabusu pale. Ukimwambia mwanamke nakupenda, yani anaona dunia yote ni yake. Mwanamke ambaye ana akili na yuko na mwanaume mmoja, ukimwambia nakupenda, yani anaona kama dunia yote ni yake. Lakini kama mwanamke hana akili, ukimwambia nakupenda, anaona kama vile unakwepa kumpa hela. Kwa hiyo hiyo ndio sifa ya kwanza. Namba mbili, hawezi kukuchiti. Mwanaume wa kweli hawezi kukuchiti. Ukiona mwanaume wako anakuchiti, hakupendi. Eti oh, siwezi kutulia na mwanamke mmoja. Anaongea hivyo tu mbele yako. Oh, siwezi kutulia na mwanamke mmoja. Hakupendi muhuni huyo. Hakupendi. Mwanaume wa kweli anayekupenda hawezi kukuchiti. Kama linakuchiti halikupendi. Hauwezi ukatumikia wanawake wawili. Lazima utampenda huyu na utamchukia huyu. Na mwanaume akianzishaga mahusiano na mwanamke mpya, huwa anamchukia yule mwanamke wa mwanzo. Zile huduma zote anahamisha kwa mwanamke wa mwanzo. Hata akipata pesa hampi yule mwanamke wa mwanzo. Hata akipata sijui kitu gani hampi yule mwanamke wa mwanzo. Ukiona mwanaume wako anakuchiti hakupendi. Na mwanaume anayemchiti mke wake hana akili, ni chizi, ni tahira, mwehu, mpumbavu wewe unayemchiti mke wako huna akili. Mwehu wewe, unafunua funua uchi ovyo ovyo. Mjinga mkubwa wewe, shetani, huna akili. Una mwanamke umemuoa kwa ajili ya kudhibiti tamaa za mwili. Tena bado unatoka nje. Wewe una akili wewe? Una. Na nyinyi mabinti ambao mnakubali kutembea na wanaume wa za watu, na nyinyi akili na nyinyi hamna. Malaya nyinyi. Unajua kabisa wewe ni mume wa mtu unatembea naye wa nini? Kahaba wa kuzimu wewe. Ni mwanaume wa mwanamke mwenzio alafu unatembea naye. Baadaye na wewe unakuja unaolewa, mume wako anaanza kutoka nje ya ndoa, unalalamika. Malipo ni hapa hapa duniani. Kama ulitembea na waume za watu, na wewe ukiolewa, mume wako atatembea na wanawake wengine. Kama ulitembea na wake za watu, na wewe ukioa, mke wako atatembea na wanawake wengine. Malipo ni hapa hapa duniani. Mwanaume anayekuchiti hakupendi na hana akili. Mpumbavu, anakusanya laana, hata mafanikio hamfanikiwi. Malaya huyo. Namba tatu, mwanaume anayekupenda hataki uvae nguo fupi. Wewe unavaaje nguo fupi? Ha! Kwa sababu anaamini watakuiba. Anaamini watakuchukua kwa sababu jinsi anavyokuona yeye, anaamini na wanaume wengine wanakuona hivyo hivyo. Kwa hiyo kama anakuona wewe ni mbaya, hakupendi, anaamini na wanaume wengine watakuona wewe ni mbaya na wenyewe watakuona hawakupendi, hata ukivaa nguo za aina gani hakukemei. Ukiona mume wako amenyamaza kimya, hakukemei.
Labda ameanza kukemea muda mrefu, ameacha tabia, amenyamaza kimya, amekuacha ufanye unachotaka. Dada, umeachwa, umeachwa. Sisi tukiona tunaongea na kuongelesha, oya, usifanye hiki, na wewe ni mbishi, naanza kukuchomoa kwenye moyo wangu pole pole, taratibu na kuchomoa, naanza kuzoea maisha, yani kama vile siko na wewe, napita hivi. Kwa hiyo mwanaume anayekupenda anakukemea usifanye mambo ya kijinga, usivae nguo fupi fupi, anakukemea usijiposti nusu uchi, anakukemea usiwe na matusi, usiwe na kauli mbovu kwa watu, uwe na heshima, uwe na adabu, umtii, umsikilize. Huyo ndio mwanaume anayekupenda. Namba nne, mwanaume anayekupenda hakosi kuja na zawadi mara kwa mara. Wanaume wanaowapenda wake zao huwa wanapenda kuwapelekea zawadi, japokuwa sio kila siku, huenda kwa wiki mara mbili au mara moja. Ukiona mume wako akuletei zawadi, dada, upendo upendo. Ndoa mwanzo mwanzo, labda huko mbeleni huko, kwa sababu mtakuwa mmeshakwaruzana sana. Sisi wanaume tukikwaruzanaga na wanawake huwaga tunakoma kuleta zawadi, kwa sababu kuna wanawake wengine mnaudhi sana kwenye masuala ya zawadi. Mwanaume wako leo anakuja na nyama, unasema oh, nyama ina mifupa, lelelele, wewe ungechagua steki. Haya basi, kesho utakuja na steki, kesho anakuja na steki. Oh, nyama yote lelelele ina steki, raha ya nyama ule na mifupa, anaona kuda. Kesho kuja anakuja na kanga, oh, kanga mbaya, sijui imeandikwaje, ngongo ngongo, anakuletea viatu. Yaani wewe kila anachokuletea mume wako unakosoa. Mwanaume anakoma kuleta zawadi kwa mwanamke wa namna hiyo. Una kila unacholetewa na mume wako unalalamika. Wewe shukuru, kiweke ndani, kitumie. Kama amekosea mwambie siku moja ukitaka kuninunulia viatu niambie twende wote. Sio unavikosoa kosoa vizawadi vya mwanaume wako. Atakoma kuleta. Na ukiwa una mdomo unaongea sana, mume wako hawezi kukuletea zawadi. Ukiwa hauriziki, una mdomo, unanunanuna ovyo ovyo, mume wako hawezi akakuletea zawadi. Kwa hiyo mwanaume anayekupenda anakuja na zawadi mara kwa mara. Hiyo inaashiria anakupenda. Namba tano, hawezi kusifia wanawake wengine mbele yako. Ukiona mwanaume anawasifia wanawake wengine mbele yako, ah, babake mwanamke ana kalio. Mwanamke yule ni mzuri, ni mrembo. Nimekutana leo na demu, anakuwa mbele yako anasifia wanawake wengine, hakupendi. Hakupendi huyo. Oh, anakwambia kabisa, ah, wewe mke wangu ni mzuri, lakini huwezi ukamfikia Salma, huwezi ukamfikia Amina, huwezi ukamfikia Angel. Wewe ni mzuri ndio, lakini huwezi ukamfikia Angel. Hey, hupendwi. Mwanaume anayekupenda hawezi akafanya huo upuuzi. Hawezi kusifia wanawake wengine mbele yako. Namba sita, mwanaume anayekupenda anakwambia malengo na mipango yake alionayo kwenye maisha yenu. Hapa sasa mambo ya mipango na maendeleo huwaga tunawashirikisha wanawake wenye akili ambao wanajitambua, hawana tamaa, ndo tunawashirikisha. Kama huna akili, ukiona mume wako amepata 50,000 unataka uitumie iishe hapo hapo. Mwanaume akipata pesa hakushirikishi, utaona ghafla kanunua kiwanja, ghafla sijui kafanya kitu gani. Hakushirikishi kwa sababu ya matamaa. Lakini kama uko na akili, mume wako lazima akushirikishe maendeleo. Ukiona mume wako hakushirikishi mambo ya maendeleo, wewe akili huna. Kwa hiyo mwanaume anayekupenda na anakuamini na wewe akili unazo, anakushirikisha mipango na maendeleo ya maisha yenu kwa sababu anajua anakupenda. Na mwanamke mwenye akili atavitumia vitu vya mwanaume vizuri. Mwanaume akileta 50,000, yule mwanamke ataikuza itakuwa 100,000, ataikuza itakuwa 60,000, itaongezeka. Lakini sio mwanamke unampa 50,000 yeye anaiangamiza yote. Wewe ni shetani, wewe ni chuma ulete. Mwanamke anayempenda mwanaume wake, vitu anavyovileta mwanaume wake anavitunza, anavithamini, kwa sababu anaamini maisha ya mume wake ni ya mke wake, na mwanaume anaamini maisha ya mke wake ni ya kwake. Yaani vitu vya mume wake ni vyake, vya mke wake ni vyake. Lakini wewe mwanamke ukipewa hela unaangamiza, huweki hata akiba. Muda mwingine unamwomba mume wako 2,000, anakupa 10,000. Huna uaminifu, hata chenji urudishi. Hawezi kushirikisha maendeleo mume wako. Mnapewa afu chenji amrudishi. Kwa hiyo mwanaume anayekupenda anakushirikisha maendeleo yako. Namba saba, mwanaume anayekupenda una uwezo wa kushika simu yake. Ukiona mwanaume anakataa ushike simu yake, ujue hakupendi na ni malaya. Yaani mimi nakwambia hapa hakuna kingine zaidi ya umalaya. Huyo ni malaya, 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 muhuni, mpuuzi huyo, mshamba huyo, mjinga, malaya huyo. Anakataza ushike simu, huyo ni malaya, hakupendi, hakupendi. Oh, simu ina nini? Kama una uwezo wa kuvua nguo zako zote mbele ya mke wako na anaona kila kitu kwenye mwili wako, iweje ukatae ashike simu yako? Vilivyo ndani ya simu ni vitu gani? Wewe ni malaya wewe, muhuni mkubwa wewe, shetani, na hata mke wako humpendi pia. Una wanawake wengine, una mamichepuko. Malaya wewe. Binti, kama kuna mwanaume mko kwenye uchumba anakataza ushike simu yako, usiolewe naye. Malaya huyo. Na kama wewe ni mwanaume una mwanamke anakataza ushike simu yake kwenye uchumba, malaya huyo. Shike simu ya mpenzi wako ina nini? Ina kinyesi. Kwa hiyo mwanaume ambaye anakupenda una uwezo wa kushika simu yake. Ukiona anakataza, malaya. Namba nane, anapenda akushirikishe mawazo au anaomba ushauri kwako. Ndo kama nilivyosema, kama una akili ataomba ushauri kuhusu maisha kwako pale anapokwama. Hivi mke wangu nifanyaje hapa? Nifanye nini? Nimefikia hapa nifanyeje? Ndo anakushirikisha kama una akili. Kama una matamaa kushirikisha. Namba tisa, Hawezi kukupiga au kukutukana mbele za watu. Mwanaume anayekupenda hawezi kukupiga au kukutukana mbele za watu, anaenda kumalizana na wewe ndani. Ukiona mwanaume wako anakutukana mbele za watu, eti anakupiga mbele za watu, anakutukana mbele za watu ili awaonyeshe watu ya kwamba anakuweza. Wewe mwanaume fala sana. Kwanza wewe sio mwanaume, ni demu. Eti unampiga mke wako mbele za watu ili watu wajue kwamba unamudu mkeo. Wewe huna akili. Chizi. Unamtukana mkeo mbele za watu. Mke wako kakukasirisha, unamwangalia. Baadaye mkirudi nyumbani unaenda kumalizana naye. Malizana naye nyumbani, lakini sio unamtukana mbele za watu mkeo, unampiga. Huo ni upumbavu na kukosa adabu na kukosa akili. Mshamba mkubwa wewe, unamtukanaje mkeo mbele za watu? Au unamsema mama maneno mabaya mume wako mbele za watu, unamdharau mume wako mbele za watu ili wakuone kwamba unamuweza mumeo. Wewe ni chizi. Unamdharau mume wako mbele za watu. Kwanza atakosa hata nguvu za kiume juu yako. Mwanamke mwenye mdomo, mwanamke mwenye dharau na kiburi, mwanaume hawezi kuwa na hisia na mwanamke wa aina hiyo. Sio hana nguvu za kiume, una mdomo, una kiburi, una dharau. Namba 10, ukiolewa na mwanaume ambaye yuko na hofu ya Mungu, sio anaenda kanisani au sio anaenda msikitini, ana hofu ya Mungu, bado umepata mume. Kama nilivyokuambia, usisahau kulike. Kama uko Facebook unagusa hicho kidude ambacho kimefanya hivi, kiguse. Alafu umeshamaliza kuwatch video, yani umeangalia hadi mwisho, niachie comment yako hapo hivi. Umejifunza nini kwenye hii video? Alafu unanisaidia kushare kwa watu 15. Kama uko TikTok kuna kopa hilo, liguse ile jekundu, video trend, na mimi nipate moyo wa kutengeneza content zingine. Alafu utaniachia comment kama uko TikTok na utashare kwa watu 15 kwenye mshale wa chini. Kuna mshale pale chini, gusa huo mshale una send kwa watu 15. Thank you.